Mtazamaji wa Matiya TV, ikiwa bado tunazidi kuangazia ugonjwa wa corona, leo visa vya wagonjwa wa COVID-19 nchini Afrika ya Kusini vimepindukia kufikia watu 1,000 kulingana na Wizara ya Afya iliyoripoti vifo viwili, wakati taifa hilo likianza wiki tatu mfululizo za kusitishwa kwa shughuli zote kote nchini humo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa mapema wiki hii alitangaza kusimamishwa kwa shughuli zote nchini humo, hatua iliyoshuhudia uchumi wa taifa hilo kubwa kiviwanda barani Afrika kwa kiasi kikubwa pia ukisimama. Asubuhi ya leo raia wameamka na kukutana na taarifa mbaya ya kifo kilichosababishwa na maradhi ya COVID-19, imesema Wizara ya Afya kwenye taarifa yake, na kuongeza kuwa visa vya maambukizi vimeongezeka na kupindukia 1,000 kutoka 927 siku ya Alhamisi, yani jana. Agizo la kusimamisha shughuli zote nchini Afrika ya Kusini litakalodumu kwa siku 21 limeanza kutekelezwa Alhamisi usiku na kuwataka watu kubaki ndani na wanaweza kutoka nje kwa mambo ya lazima kama kununua vyakula ama dharura za kiafya. Asante, endelea kutufuatilia Matiya TV kupata habari za kimataifa. Jina langu ni Yasinta Lisu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.